My name is Shafa'atu Issoufou Muhammad min Dawlat Niger.
Niger.
Yeah.
Do you experience any kind of difficulty on your journey of Tahfidh al-Quran?
Alhamdulillah. There is many challenges before coming to Zanzibar from my country. I sat on in Nigeria. I'm schooling there. I take a trip from Adamawa State to Abuja, Nigeria, in motorcycle. So it's very hard to me, and I'm also fasting that day. So it's very great challenge to me. And also from Abuja to Addis Ababa, I'm also fasting there. Many things happen before coming to Zanzibar. But Alhamdulillah, Zanzibar makes us very great, and I can't express my feelings. Alhamdulillah. Yes, I'm very, very satisfied with it. I'm very satisfied, Alhamdulillah, because what I did is what I got. So, Alhamdulillah, it's very great.
So do you have...
First of all, Al-Quran Kareem is very good thing, and I pray for Zanzibar. What are you saying? In Zanzibar community, like community in Zanzibar, they take us very good. They teach us also moral and something else. So I pray for them. May Allah continue blessing their country and the people around the country also.
Ameen. Thank you.
Thank you. Assalamu alaikum warahmatullah.
It's Hafsa Muhammad Sada from Nigeria.
Nigeria.
Yes.
Is there any kind of difficulty you face?
No, I have not faced any difficulty.
Okay. Are you satisfied with your result today?
Yes, Alhamdulillah, I was satisfied. Alhamdulillah, Rabbil Alameen.
Alhamdulillah. Do you have anything you want to tell the people around the world about Quran, Tahfidh al-Quran?
I have nothing to tell them, but I will advise them to keep reciting Quran because Allah is always with everyone who is with his book, with his holy book. And thank you so much. Salamu alaikum.
Langu naitwa Saima Hassan Suleiman, natokea Tanzania Bara.
Haya. Je, kuna ugumu wa kuhifadhi Quran kwa upande wako?
Katika kuhifadhi Qur'ani ni nia yako tu mwenyewe ndio itakayokusaidia wewe kuhifadhi. Ila ugumu upo, lakini inashindana na nia. Nia yako ikiwa safi utahifadhi kiurahisi.
Sawa. Umeyapokeaje matokeo yako?
Nimeyapokea vizuri, nimefurahi sana kushinda mashindano haya. Nawapa pongezi waandalizi wa mashindano haya na wote kwa ujumla.
Asante. Je, una wito wowote kwa Waislamu na wanafunzi wenzako?
Na washauri watu wote wasome Qur'ani, kwani Qur'ani ina faida nyingi hapa duniani na kesho akhera.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ayuha saimuna alkiram, enyi wafungaji watukufu, Waislamu wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli leo ni siku adhim ya tarehe 8 mwezi wa 3 2024 25, ambao ni sasa na mwezi 7 Ramadhani. Tuna furaha kubwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha leo tukakusanyika katika ukumbi huu wa Piccadilly Kombeni kwa ajili ya kukiadhimisha kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani. Alhamdulillah, kila mwaka na sasa tumefikia miaka 33 tokea kuasisiwa na kusajiliwa kwa jumuiya hii ya kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar. Hii ni fahari kwetu, hii ni furaha kwetu, hii ni hazina kwetu Wazanzibari. Kwa kweli kuwa na jumuiya kama hii, jumuiya ambayo ina miaka mingi zaidi ukilinganisha na jumuiya nyingine na bado inaendelea kufanya kazi. Na kwa kadiri miaka inavyoendelea kusonga ndio tunakuwa zaidi. Alhamdulillah, tulipo mwaka jana sipo tulipo mwaka huu na miaka mingine yote iliyotangulia. Alhamdulillah. Ndugu zangu, wanawake wenzangu, nazungumza na nyinyi. Ikiwa leo ni tarehe ya kuadhimisha, tarehe ya final tunasema, kuadhimisha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Na sisi kama wanawake tunasema nini kuhusu siku hii na tunasema nini kuhusu Qur'ani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hii dunia, ad-dunya mataa, hii dunia ni starehe. Wa khairi mataiha almar'atu saliha, ubora wa hii dunia ni kuwa na wanawake waliokuwa wema, wanawake waliokuwa bora.
Atapatikana vipi mwanamke aliyokuwa bora? Leo alhamdulillah tuna watoto wetu kama hawa tuliowaona wamekibeba kitabu cha Qur'ani katika vifua vyao. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia hamilul Qur'an hamala rayat alislam, waliobeba Qur'ani hawa wamebeba bendera ya Uislamu. Kwa hivyo tuna bendera ngapi za Uislamu tumebeba katika nchi yetu? Hii ni fahari kwetu, ni fahari tena fahari kubwa sana. Wajibu wetu kukilea kizazi chetu kikawa kizazi chema, na katika miongoni mwa wanawake wema ambao wanaweza kupatikana ni hawa waliobeba Qur'ani. Tuwakuze vipaji vyao kwa kuweza kuifahamu maana, kwa kuweza kujua sheria zilizomo, lakini na kuifanyia kazi, na wao sasa wasimame kuwasimamia watoto wengine wa kike na wa kiume, kwa sababu sisi wanawake ni walezi, tunalea wanawake na wanaume, na ndio maana Mtume sallam akasema sisi ni starehe, na starehe ni mwanamke mwema, kwa sababu mwanamke mwema atazaa mwanamume mwema na mwanamke mwema. Kwa hivyo tushikamane sote Waislamu na tuwe kitu kimoja katika kuvilea vizazi vyetu, lakini kuwa pamoja na hii jumuiya, kwa sababu jumuiya inatulelea watoto wetu, wanawalea kiroho. Sisi majumbani tunawalea kimwili, tunawapa kula, tunawapa kuvaa, tunawapa pesa za kutumia, lakini vyuo, madarasa ya Qur'an na jumuiya yetu hii ndio inawalea watoto wetu kiroho, tupate watoto na jamii iliyokuwa njema yenye maadili mema ya Kiislamu. Tuwaunge mkono tena kwa kasi yote. Kumaliza leo kwa mashindano ya wanawake, kesho itakuwa wanaume ndio tunamaliza, lakini ndio kuanza kwa mashindano mengine. Lakini tuna harakati chungu mzima za jumuiya, tuna mashindano ya kanda, yote yanahitaji. Kwa hivyo shime waumini, yoyote mwenye mchango wake wakati wote wa aina yoyote na yoyote na jumuiya na mahitaji yake, basi kwa tuungane mkono, tuje tutoe michango yetu, tutoe mawazo yetu kwa hali na mali, ili kuzidi kuikuza jumuiya yetu. Jumuiya hii ni kiwanda, inazalisha watoto bora, watoto wema. Mimi na wewe lazima tuwe kitu kimoja, tushikamane kama tulivyoambiwa, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamaneni wala tusifarikiane. Kushikamana katika kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kushikamana na kitabu chake, ni kushikamana na dini yake, ni kushikamana na kilma yake ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shime wanawake wenzangu na Waislamu wote kwa ujumla, na msio kwa Waislamu na nyote mnaotufuatilia katika harakati zetu, tunakukaribisheni kutuunga mkono na kutusaidia ili jambo letu lizidi kusonga mbele na lipande daraja zaidi kuliko hapa lilipo. Nashukuru, niwatakie saum njema na saum makbul, na amali zetu Mwenyezi Mungu azipokee na atupandishe daraja zetu na atupe itqu minan nar kama atakavyotupa rahma katika kumi hili na maghfira, basi atuthibitishie na kuipata Lailatul Qadri imanan wa ihtisaba, na inshallah Jannatul Firdaus iwe makazi yetu na wazazi wetu na ndugu na jamaa zetu na Waislamu wenzetu wote na wote waliotangulia katika watu wetu katika Uislamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadhan Karim.